Phlegmatic. Phlegmatic ni kundi la mwisho katika makundi manne ambayo nimekwisha kuyafundisha, na hapa sasa ndio tunaenda kuangalia jinsi gani tunavyotokea kila kundi. Oh, phlegmatic sasa tumwangalie ni mtu wa namna gani. Kwanza hawa watu wana uwezo mkubwa kiakili. Baada ya melancholic ndio wanafuata wao. Yaani baada ya magenius wanafuata magenius wa kawaida. Lakini sasa hawa ni mabingwa sana wa kuahirisha mambo au kusitisha jambo. Lakini pia wanapenda sana kupuuzia mambo kwa macho. Yaani kupuuzia mambo ikiwa hawakuyaelewa wanaweza wakayapuuzia na kuyapotezea. Lakini hawapendi kukubali ama kusifia mafanikio ya watu wengine. Hawa wanajiamini wao kama wao, hawapendi na hawana muda kabisa kusifia mambo ya wengine. Lakini kundi hili ni wabishi. Yaani kundi hili kwa kweli ni wabishi sana. Unaweza kukuta mnabishana na mtu mpaka ukaogopa, mpaka mtu anasimamisha kabisa mishipa anabisha, kwa sababu kuna kitu anakiamini, lakini pia ni asili yao kubisha. Lakini ni mahiri sana wa kujenga hoja kwa jambo wanalolitetea. Utakuta anabisha, lakini anabisha kwa hoja. Kwa hiyo ni rahisi sana kuaminika na ni rahisi sana kujua kwamba ana kitu fulani anakitetea, hata kama ni cha uongo anaweza akakifanya kikawa cha kweli na jamii ikafahamu kabisa hichi kitu ni cha kweli, kutokana na kwamba anatumia hoja na facts katika kujitetea. Lakini pia hawa watu hawakubali kushindwa kirahisi. Yaani kama mnashindana kwa hoja, labda kama kwenye presentation, atakushinda kwa hoja kwa sababu yeye lazima atengeneze vielelezo. Tofauti na sanguine, anaweza akawa anabisha lakini hana vielelezo, hana facts. Sasa kwenye hoja ndiye atakaye shinda. Lakini pia hawa watu wanaoitwa phlegmatic, maongezi yao mengi sana hutawaliwa na mifano ya takwimu au uhalisia wa jambo, yani zile facts. Utakuta anaongea kwa mifano, lakini mifano ambayo inagusa na ni uwepo wa kitu chenyewe. Mfano wa kundi hili utawakuta mawakili wengi sana wanaotetea kesi mbalimbali au majaji wanaosimamia kesi mbalimbali au majaji mahiri duniani wanatokana na kundi hili. Yaani ni wale watu ambao wanasimamia facts, hoja, lakini misingi ya kutetea hoja zao ipo katika takwimu. Kwa hiyo hata kushinda kesi kwao ni rahisi sana, au kuisimamia kesi. Lakini wanapenda sana kufuatilia mambo ya wengine pasipo hata msingi wowote. Utakuta anafuatilia jambo la mtu, lakini kwake ni faida kwa sababu anajifunza labda kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini wanapenda sana mambo ya ushushushu. Kama ni kupeleleza basi, au kundi la wapelelezi wengi sana maarufu ambao kwa kifupi duniani wanatokana na kundi hili la phlegmatic. Kwa wapelelezi wengi sana kwa upande wa maaskari au wapelelezi wengi, kadiri nchi inavyowajenga inawaangalia katika misingi ya watu hao, yani katika kundi la phlegmatic. Lakini kwa ujumla wao ni watu wasioumizwa kufanya makosa. Yaani akifanya makosa yeye haumii, anaona ni kitu cha kawaida tu. Lakini ni wepesi wa kupokea, lakini ni wagumu pia kutoa ama kujitolea kwa ajili ya wengine au mambo mbalimbali tofauti na makundi mengine. Lakini pia wanatafakari mambo kwa kina. Phlegmatic yote anatafakari sana mambo kwa kina. Lakini anapokuwa anatafakari anayaweka katika utekelezaji, na huo utekelezaji ni utekelezaji wa data. Labda niongelee jambo la mapenzi. Kwao love affairs ni kitu ambacho kwa kweli sio cha lazima sana, kwa sababu ya muda mwingi sana wanafuatilia vitu vya watu. Kwa hiyo kundi kubwa la watu wa namna hii linaongozwa kuwa na mabachelor au single. Yaani watu wengi wa kundi hili hawapendi kuoa wala kuolewa. Utakuta wapo tu kwa sababu wanachelewa, au kama kuoa anakuja kuoa akiwa mkubwa sana, kutokana na shughuli nyingi anazozifanya za kufuatilia mambo ya watu. Lakini pia swala la msamaha, hawa wanasamehe haraka, wanasamehe haraka sana, na hii ni kwa kuwa na kwamba hawajali, yani they don't care kuhusu kitu kimetokea, ameumizwa wala yeye hana muda huo. Lakini ni wagumu sana kuomba msamaha. Kwenye swala la msamaha pia wenyewe ni wagumu sana kutoa msamaha.
Kwa mara nyingi hupenda kuonekana wapo sahihi katika hoja zao, katika mitazamo yao, na kundi la phlegmatic hupoteza nguvu za imani haraka sana na ni wagumu kupokea mambo mapya hasa yahusuyo imani. Yaani leo uje umwambie badilisha dini uwe hivi, hapana. Yeye ameshakiamini kile kitu anakisimamia. Lakini ukiwaangalia kwenye mambo ya migogoro ya kijamii, wenyewe ni wasuluhishi wazuri sana kwa mambo ya migogoro ya kijamii. Lakini pia wana ushawishi wa kina kwenye jamii na ni wapatanishi wazuri sana. Yaani kama ni amani itajengwa kwa misingi ya haki kwa sababu ya zile data na zile takwimu ambazo wamezikusanya, lakini the way anavyomsikiliza yule mtu ni rahisi kumsaidia. Upande wa dharau, wanadharau sana, lakini pia muda wote hujiona wako sahihi na ni bora kuliko wengine katika mambo yote ambao wanayafanya. Kumbe hawa watu ukiwatazama kwa namna nyingine unaweza ukawachukia, lakini ndivyo walivyo. Lakini pia wanapenda kutekeleza maagizo wanayopewa uso kwa uso, lakini sio yale ambayo ni ya jumla. Yaani kama ni kiongozi ukitoa maelekezo kwao uso kwa uso anatekeleza, lakini ukitoa kwa jumla wenyewe wanakaa pembeni, hawawezi kutekeleza. Lakini wakiwa ni viongozi huweza kujikuta wanaendekezwa tabia yao kutokana na hoja ambazo wanazijenga, yaani matakwa ya wale wanaowaongoza, kwamba tabia ya mtu fulani au hoja za mtu fulani zinaonekana sio za maana, za kwao zina maana sana. Na kundi hili kwa kweli linafaa sana na linatoa pia viongozi wa jamii wanatokana na kundi hili kwa sababu ya namna ya kujenga hoja, lakini pia wanaweza wakatengeneza amani kutokana na maisha yao na uasili wao. Kumbe ni kundi ambalo inatakiwa tuliishi vizuri. Sasa ujumla wake, baada ya kumuona melancholic, baada ya kumuona sanguine, lakini pia baada ya kumuona choleric, lakini pia baada ya kumalizia na phlegmatic, unaweza kuona kwamba 75% ya tabia zako zikitokea kwenye kundi fulani, hiyo ndio tabia yako. Na kama ukiona hizo sifa zinawakera watu, basi wewe badilika. Kumbe utabadilika vipi? Ni kutokana na tabia yako unavyojiona wewe. Lakini pia ukimwona mtu ambaye sio wewe, unaweza ukamwambia au ukamrekebisha. Kama ni mtoto wako mrekebishe ili aweze kufiti kwenye jamii. Lakini hizi tabia ni za asili, lakini pia hutokana na mazingira watu ambapo wanakaa. Kwa mfano, mtu ambaye anatokea labda mikoa ya pwani anachukua uasilia ule wa uongeaji kadiri ya mahali hapo. Mtu kama anatokea labda mikoa ya Kigoma, si wapi, unaweza kukuta anaongea au anatokana na hali halisi ambayo anakutana nayo. Sasa hizi tabia huwa ni za asili, lakini pia asilimia kubwa ni kutokana na jamii ambayo huyo mtu anaishi. Kikubwa zaidi tuzielewe, lakini tujue namna ya kuishi nao. Ndio maana topic yangu nikasema kwamba kufahamiana ni faida, na kama ni faida basi ni kujielewa wewe uko katika kundi gani. Otherwise, karibuni, kuna mada nyingi sana za kijamii, za kisaikolojia, za kifalsafa, za kithiolojia nitaendelea kuzitoa. Lengo tuweze kufurahia jamii yetu, lakini tuweze kupata mafundisho ya moja kwa moja. Otherwise, tukutane muda na wakati mwingine. Nawatakia siku njema.